Yaani anataka pesa hadi ya vocha yeye ndo anipatie mimi.
Furaha huwezi kuipata kama huna pesa. Yaani wewe ukiwa huna hela mwanamke atakuwa takataka. Ukishindwa kukabiliana na wabakaji, basi lala ufurahie mchezo. Na niulize kwa nini? Kwa sababu wewe unachotaka kutengeneza ni tatizo juu ya tatizo.
Ni
Boke, naomba uingie ndani. Boke, naomba uingie ndani ukalale. Boke, naomba ukalale. Nakupenda. Boke,
Nakupenda pia. Mwanamke wangu ni wewe. Usiku mwema.
Sawa, nakupenda. Boke, naomba ukalale.
Bye. Hivi una shida gani wewe mwanamke? Una matatizo gani wewe binti? Eh? Sasa hivi kile ninachokifanya unaniamulia eh? Kile unachokifanya wewe unatamani wewe uwe mwongozo wangu eh? Kama ukijua kwa mimi ni mwanaume eti. Alafu hii nyumba mimi sasa hivi ndo nimekuwa kama mmiliki kwa sababu huyo mumeo hayupo. Kwa nini unapenda kuniingilia wewe mwanamke wewe? Una lengo gani?
Before. Hivi hujui kama huyu ni mdogo wangu mimi? Hujui kama huyu ni shemeji yako wewe? Kwa nini unataka kuendelea kufanya uchafu ambao unaendelea kufanya humu ndani? Kwa nini unataka kunipa mimi jaka la roho before? Nimechoka na uchafu wenu. Nimechoka na hichi mnachoendelea kufanya humu ndani. Before. Nimechoka kuongea kwa maneno. Tunapoelekea naenda kufanya vitendo. Hicho unachoendelea kufanya, ipo siku kitafika mwisho. Sitoweza kuvumilia uchafu mnaoendelea kufanya humu ndani. Nitakufanyia kitu ambacho hutoweza kusahau katika maisha yako. Si unaniangalia kwa muonekano?
Bwana, ni sawa. Vyovyote vile ambavyo utaamua wewe ni sawa. Vyovyote ambavyo utaamua kuifanya ni sawa. Kwenye maisha yangu mimi sasa hivi kila kitu Boke ndo maisha yangu. Boke ndo kila kitu kwangu. Nyumba hii ni ya kwangu, nyumba hii ni ya kwangu mimi na Boke na sio mtu yeyote yule. Wewe na wewe mumeo mtaondoka mtaenda kupanga huko. Wewe na wewe mumeo mtaondoka mtaenda kujenga huko. Mtaniacha katika hii himaya.
Nimepotea kwenye giza hili. Nakumbuka tulipoanza safari yetu. Lakini sasa kila kitu kimebadilika kabisa.
Sheila! We Sheila! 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 We Sheila! Uwe malaya. We kahaba. Wewe mwanamke usiojielewa. Mwanamke usiokuwa na akili usijitambua. Nani kakupa ruksa kumpigia Jesalu simu na kumwambia kila kinachoendelea katika hii nyumba? Wewe unajiona nani? Unajikuta nani wewe? Unataka unimiliki katika hii nyumba? Unataka unimiliki mimi? Sikia Sheila, wewe utabaki kuwa mwanamke. Utabaki kuwa mkewe Jesalu. Hata mimi pia ni mumeo vile vile.
Yaani before nikajua kunitakote huko kwa makelele, kukausha maji mwilini mwako. Yaani nikajua unakuja kuniambia mambo ya msingi, kumbe unakuja kuongelea huo upumbavu. Eh? Alafu sikiliza before. Hiyo sauti ambayo unapaisha kuita mimi ni sauti ambayo natakiwa kuitumia mume wangu Jesalu na sio wewe. Before mimi ni mke wa kaka yako. Nitambue hilo na uheshimu kaka yako.
Sheila, umevuka mipaka sasa. Hapa ulipofikia sasa ni pakubwa.
Mimi unajua kama ni mumeo. Unalijua hilo? Alafu mimi sioni dhambi yoyote ambayo inafanyika humu ndani. Hakuna dhambi yoyote mimi kutembea na Boke. Dhambi ipo kama nikishia mimi na kakaangu, na mimi nikukudeti wewe, lakini sio Boke. Sheila, nakuheshimu sana. Sijawahi kuvunja heshima hata mara moja Sheila. Sheila, naomba nitambue kitu kimoja. Nampenda Boke, sitomwacha Boke. Sijui umenielewa. Kuanzia sasa hivi mimi na wewe ni maadui. Naomba ulijue hilo. Yaani uadui sasa hivi mimi ndo nimeuthibitisha kabisa kuwa mimi na wewe ni maadui. Na hakuna ambaye atalipinga hilo. Wewe ni malaya. Sheila, wewe ni kahaba na hakuna asiyejua hilo.
Sikia. Kuanzia leo tabia ya kuniita mimi kahaba, kuniita malaya, ukome. Mimi ni shemeji yako na uheshimu mipaka yako.
Nishike mpaka yangu kwa wewe kahaba. Sheila. Sheila. Unathubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga? Unajua mimi ni nani? Unajua kama mimi ni mumeo? Sikia, sijawahi kupigwa na mwanamke hata mara moja. Sijawahi kuguswa na mwanamke wala mtu wote katika hii nyumba wala huko nje ya nyumba. Wewe unathubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga? Unajisahau, si ndio? Sikia. Narudia tena kwa mara nyingine. Mpigie simu Jesaru. Mpigie simu mumeo. Mwambie P4 kathibitisha leo kuwa sisi ni maadui na daftari la uadui kalisaini yeye. Siku hii ya leo mimi na wewe ni maadui.
Simama hapo hapo. Ulikuwa wapi?
Sio kazi yako kujua mimi nilikuwa wapi.
Sawa. Hiyo sababu ya mimi kukusimamisha hapa. Sababu ya mimi kukusimamisha hapa ni kwamba achana na P4. Na hii sio ombi. Hii ni amri yangu mimi. Sikubembelezi hapa. Na wala sitaki nikubembeleze. Kuanzia leo achana na P4. Hivi Boke, hivi unaweza ukafurahia kwamba unaona ndugu yako anataabika, anapata shida, anakosa furaha na amani kwa sababu yako? Eh? Yaani mimi inafikia leo P4 anainua mkono wake ananipiga. P4 ananipiga mimi kwa sababu yako Boke. Eh? Na wewe unaridhika, unafurahi mwenyewe. Sasa nisikilize nikwambie. Hii ninayozungumza hapa, hii ni amri yangu mimi. Sikubembelezi na wala sikuombi na sina muda huo. Kuanzia leo nataka achana na P4. Ole wako. Nikuone au nikusikie uko na P4. Boke, nitakachokufanya Boke, hutoamini macho yako. Hii nakuapia, hutoamini macho yako, maana nitakufanya kitu kibaya mno. Yaani sijui kama ulimwengu utanielewa, sijui.
Na mimi ninachokuomba, Tena sio ombi, ni lazima. Na wewe achana na Jesalu. Bila kuachana wewe na Jesalu, siwezi kuachana na P4.
Koma. Tena koma wewe. Nimeolewa na Jesalu ukiwa bado ni mdogo wewe. Sasa usiniletee sheria ambazo hizo unakaa na mjinga mwenzako huko mnapanga mnatengeneza, unakuja kuniletea mimi mbele yangu. Boke. Heshima ya wapi hiyo? Yaani hiyo ni adabu ya wapi? Umefundishwa na nani? Kutoka yani Boke. Eti achana na Jesalu. Kwa idhini ya nani wewe uko na P4? Si mmejiamulia tu sasa hivi unashindwa kusoma, unakosa hata muda wa kukaa chini, ushike angalau kitabu usome, unakosa. Hivi toka umeingia humu ndani, umeshaenda chuo mara ngapi? Umeshashika daftari mara ngapi? Toka umemuona P4 ni kama vile umeona lulu, yani umeona lulu unaikumbatia tu mwenyewe. Boke kitakacho kupata wewe mtoto. Boke kitakacho kukuta wewe. Ah! Wanasema kila mchuma janga hula na ndugu yake. Boke ili utakula peke yako. Hili naongea leo hapa, ipo siku litakutokea, utakula peke yako. Sitahusika na hayo majanga yako. Nadhani umenielewa. Sitotaka nipoteze muda sana kukuelewesha hili. Hii ni amri yangu, sio ombi kabisa nakwambia. Usinitumbulie macho kama mtu anayetaka kutoka roho. Boke.
Mume wangu, nimekumisi mwenzio. Nimemisi utamu wako. Si unajua mimi siwezi kukaa mbali na wewe mpenzi wangu. Lipo huko ndani. Silipendi. Linanichefua, linaniuzi. Yaani natamani hadi sijui nilifanyaje. Mume wangu basi tafuta hela fanya. Mume wangu tafuta hela basi fanya tukapange. Nimechoka kuishi kwenye hii nyumba. Manyanyaso, malumbano kila siku. Sina amani na penzi letu mume wangu. Na unajua kabisa siwezi kukaa mbali na wewe. Yaani nipo tayari niache hata kusoma. Mume wangu, fanya uje basi, nimekumisi. Ndio utamu wangu. Si unajua kwako sina ujanja. Nimemisi kila kitu kutoka kwako. Nimemisi utamu wako, maneno yako, care yako. Yaani nashindwa hadi nisemeje mume wangu. Ukija nataka tucheze tucheze mpaka asubuhi. Mume wangu mimi nimekumisi. Yaani hapa mwenzako nipo nakukumbuka tu. Hata sielewi nifanyaje. Bibi wangu. Sija kupata mwanaume kama wewe. Mwanaume unajua kunimaliza. Na niweza before. Naomba usiniache. Haya mume wangu. Naona hilo lishango mbingu lishafika.
Baadaye mume wangu, nakupenda. Bye. Peaceful.
Ndo kama hivyo nilivyokuambia. Hali ndo hiyo inaendelea humu ndani. Yaani mimi sielewi, nimeshachoka kabisa. Yaani huwezi amini kama huyo mdogo wangu Boke ndo hasikii chochote. Yaani yeye humwambii chochote kwa P4. Na P4 ndo anampa kichwa, yani chochote ambacho mimi nitasema kwa Boke hakiingii, ila aje aseme P4. Yaani ni sheria. Yaani akiongea P4 ni sheria, ila mimi nikiongea yaani sijui nifanyeje. Mimi kichwa changu kimeshavurugwa, kichwa changu kimeshajaa, kinataka kupasuka. Yaani kwa kuwa umekuja, utajionea mwenyewe huko ndani.
Unajua nashindwa kuamini. Hivi P4 anajikuta nani kwanza? Anajikuta kidume sana au? Kaka yake amekuoa wewe. Alivyokuwa hana aibu, anatembea na mdogo wako kweli? Sijapata kuona mwanaume hana hata mshipa wa aibu. Kama ameona amekuwa, aondoke kuliko kufanya uchafu ndani ya nyumba ya kaka yake. Aya, hapa haya maneno mnayajua tu wenyewe. Akijua huko nje sitakuwa fedheha. Wewe utabaki na nini hapa? Utamwangalia nani usoni akuelewe? Si ni uchafu huo?
Yaani hilo swala majirani ndo sijui kama hawajajua. Kwa jinsi ambavyo huwaga napayuka humu ndani, natoa sauti, yani naongea kwa uchungu, sijui kama hawajasikia. Sijui. Maana yani imekuwa ni kama vile ni mtihani, imekuwa ni shida, kichwa changu kimeshafuruga, yani kiukweli tu nimeishiwa mawazo. Yaani hapa nilipofika, nimefika mwisho. Yaani sijui kitu gani niongeze kwenye kichwa changu ili niweze kuwa control watoto.
Tuseme kwa mfano tu amebebeshana mimba. Huyo mtoto atamuhitaji? Au Jaisalu atamuhitaji huyo mtoto? Wakati wote wanatembea na mtu familia moja. Sasa sikiliza, usijali. Kwa sababu mimi nimefika hapa, mambo yote nayamaliza, niachie mimi. Huyo P4 si kidume. Mwache akutane na mimi. Nitamuonyesha.
Asante Mungu.
Yaani wewe ile hesabu limeisha. Kwangu hapa namaliza kila kitu. Yaani hata usijali.
Karibu.
Kwani wewe unajikuta nani? Kwamba kule nje umekosa wanaume, unaamua sasa kuwachanganya watu humu ndani. Auoni aibu kutembea na P4? Yaani umekaa kisura chako na matendo unayofanya tofauti. Kwa hiyo unaongea na bubu hapa, si ndio? Yaani unatamani nikushike nikupige kwa uchafu unaofanya humu ndani. Natamani nikushike nikufinyange finyange. Muone kwanza sura ilivyompauka. Nisikilize wewe mpuuzi. Nimetoka huko nilikotoka. Nimekuja huku ndani. Nimekuja kukomesha huu upuuzi. Na kutaka mara moja uachane na P4. La sivyo tutaonana wabaya. Haunijui vizuri ila nitakujuza. Mshenzi mkubwa yeye wa tabia, muone kwanza.
Umemaliza?
Kwani nilivyoanza nilikwambia?
Kama unaona mimi kwa P4 na faidi, basi tembea naye wewe.
Zimepotea kwenye giza hili. Nakumbuka tulipoanza safari yetu, lakini sasa kila kitu kimebadilika kabisa. Nilikupa moyo ukachagua kazi. Kitanda chetu kimejaa upweke wazi. Na kuona lakini haupo kwangu. Ndoto zimekufa mikononi mwangu. Oh.
Uliapa kunilinda na kunienzi, lakini sasa unathamini tu mapenzi ya skrini. Kila sekunde unatafuta namba mpya, wakati mimi hapa naumia kwa hofu na njaa ya upendo. Simu yako ndio mpenzi wako sasa. Mimi nipo lakini hunipei nafasi. Nimechoka kuwa kivuli chako. Ndoto yangu imevunjika taratibu. Ndoto, ndoto, ndoto zimebaki vumbi la machungu. Simu yako ndio mpenzi wako sasa. Mimi nipo lakini hunipei nafasi, yeah. Uko hapa, macho yako mbali, unatafuna tabasamu za mbali. Nikisemea unasema nalia, lakini moyo unavuja kisiri. Nani ataziba ufa huu mrefu kabla nyumba yetu ianguke kabisa? Kuta zinalia na dari inatetemeka, mapenzi yetu yamekuwa hadithi ya kusikitisha. Simu yako ndio mpenzi wako sasa.